Bi Malkia, habari yako?
Nzuri, mambo vipi?
Safi, waendeleaje?
Alhamdulillah.
Uko bien?
Niko bien.
Za kupendeza.
Alhamdulillah.
Pasipo kupoteza wakati, leo tunakwenda vipi?
Hey, leo mambo ni moto. Mambo ni moto sana.
Moto unawakia wapi?
Leo moto unawakia Crown.
Dada njoo tuendelee. Niambie.
Mimi nalo, mimi nikija hapa nataka kufanya kazi tu.
Ndio time yetu sasa.
Sitaki story.
Ndio time yetu Malkia.
Yaani no story.
Ndio time yetu, ndio time yetu, ndio time yetu. Maana sikia kuna wale wanawake amekazana nataka nione mie tu. Hata mamake mzazi aliyemzaa pia asimuone. Ana dada zake jamani asiwaone.
Sio kweli.
Ana shangazi zake, mama zake wakubwa asiwaone.
Sio kweli.
Mmeng'ang'ania mwanamme unataka umchune hela, ana hela basi ya kuchunwa?
Wajua, ngoja nikwambie kitu. Watoto wa kike ambacho hawakijui. Hakuna kitu kibaya kama kupendwa sehemu ambayo upendwi. Kuna watu wanapenda sehemu ambazo hawapendwi.
Wasipopendwa.
Unapopenda sehemu ambayo upendwi, lazima ufanye kiminyano. Kwa sababu mwanamume anakuwa mwanamume kama hakupendi hawezi kuwa na shughuli na wewe.
Ndio.
Kwa lazima kama wewe unapenda ufanye kiminyano. Kwa hiyo kiminyano lazima ukifanye na ndumba kidogo.
Kiminyano Jazz Band kinaitwa.
Kiminyano jazz band.
Na Marogo Jazz Band.
Marogo jazz band. Hakuna kitu kibaya kama mapenzi ya kulazimisha. Jamani, mapenzi ya kulazimisha ni mabaya sana. Mwanamume kama anakupenda una haja ya kutumia nguvu na wala utumii nguvu. Mwanamume kama anakupenda utajua tu, una haja ya kutumia nguvu.
Ndio.
Kwa sababu wewe unapokwenda labda kwa mganga kwenda kumnuia mtoto wa mwenzio kwamba asimuone mtu yoyote, kila mwanamke yoyote anayemuona anione mwanamke mimi tu. Kila anapokwenda asimuone mwanamke yoyote wala asimtamani mwanamke yoyote, anione mimi, anitamani mimi. Sio kweli, kwa sababu wewe unemroga akuone wewe. Ukisema asimuone mwanamke yote, ujue huyo mwanamume ana baba, ana mama yake, ana dada zake, ana shangazi zake, ana wadogo zake wa kike, maana yake wote asiwaone akuone wewe. Sio kweli. Mnapokwenda kuroga mwe na akili zenu timamu. Mkinuia mnuie vizuri. Mnaharibu. Huwezi kumnuia mtoto wa mwenzio kwamba asimuone mwanamke yoyote. Mama yake mzazi ni mwanamke, mtoto wake ni mwanamke, dada yake ni mwanamke.
Mpaka mtoto wake pia. Na mtoto wake pia wa kike.
Kwa hiyo unaposema kwamba asimuone mtu yote anione mimi, sio kweli.
Ndio.
Mimi sidhani kama mapenzi ya dawa, mapenzi ya dawa ni mapenzi.
Ya ndumba.
Sidhani.
Si wanasema wana boost kwa sababu huwa hawasikii.
Hakuna kuboost.
Tuna boost kidogo.
Mwanamume kama asikii, kuna alternative ya kumfanyia. Mjue mwanamume wako. Kama mwanamume wangu, yes, mwanamume wangu kitu anachokipenda ni kitu gani?
Wacha we.
Simamia hapo hapo anapopapenda.
Usiniambie. We, ujue udhaifu wake.
Lazima ujue madhaifu ya mwanamume wako. Unajua na mwanamume wako ujue madhaifu yake. Lazima uyajue madhaifu ya mwanamume wangu. Mimi apenda jiko, pika.
Kwa hiyo anachokipenda unampa mara nne yake.
Mume wangu apenda usafi, pambana na usafi.
Kuwa msafi,
Mume wangu apenda mambo fulani, fanya mambo fulani.
Anapenda heshima.
Mume wangu apenda heshima, apenda mimi nijitande, jitande. Kosa nyingine wao wana force, usiende tofauti na mwanamume wako anavyotaka. Wanaume wanapenda sana kusikilizwa. Wajua saa nyingine mwanamume anaweza akawa hakupendi, anakuchukulia tu kawaida. Lakini wewe mwanamke una uwezo wa kulitengeneza penzi mpaka mwanamume akakupenda mwenyewe, kwa sababu mwanamume ni treatment.
Lile penzi. We.
Mwanamume treatment. Ukimfanyia treatment hata kama hakupendi vipi, atakupenda kwa ajili ya zile treatment zako tu.
Wacha. Akikumbuka.
Ndio. Akikumbuka huko aliko akai, lazima atarudi tu. Sababu mwanamume ni matunzo, mwanamume ni kuangaliwa, mwanamume ni kuhengwa hengwa. Kama wewe hujui kumhenga henga mwanamume wako, lazima ndio hapo utakapokwenda kufanya kiminyano cha kutumia ndumba.
We. Unataka nini tena?
Mjue mwanamume wako, jua anataka nini, jua wanaume wanahitaji nini. Wanaume wanahitaji kubembelezwa, wanaume wanahitaji kufanywa kama watoto wadogo.
Basi mbebe kama mtoto mdogo.
Fanya unavyofanya, fanya.
Ndio, vyovyote vile.
Acha kuona kama labda mimi labda nina tumbo, labda acha kujishtukia.
Kwa hiyo acheze mziki mbele yake na tumbo lake.
Wewe ndio. Cheza mziki na tumbo lako. Saa nyingine mtu wajua waumi, watu hawajui tu. Yaani kwenye mapenzi au kwenye ndoa kunataka vitu tudogo tudogo.
Vidogo vidogo.
Saa nyingine unaweza kwa maana mtu mwingine, mimi nimezaa watoto watatu. Sasa hivi nishakuwa na tumbo, nishakuwa na stretch mark, nishakuwa nini, najificha ficha.
Wajiachia tena.
Usijifiche fiche kwa mumeo, jiachie.
Mume alikuchukua una stretch mark, una tumbo, kakuzalisha watoto watatu. Kwa nini wewe mwenyewe wajishusha wewe mwenyewe?
Unajificha ficha.
Usijishushe wewe mwenyewe. Kaza buti. Ndoa, mapenzi ni kukaza buti, sio kukaza buti kwenda kwa mganga. Kaza buti na treatment.
Mfanyie treatment.
Waweza ukamfanyia mwanamume treatment mpaka akasahau kama wewe una tumbo kubwa. Saa nyingine ile tumbo lako kubwa waweza umi ukajitia crop top na tumbo lako kubwa sio namuonyesha, ukamuita mchorahina, wachorahina wapo chungu nzima, ukachora bonge la ua, alafu ukaandika I love you Masudi, I love you Amadi, I love you mume wangu, I love you my hubby.
Namuonyesha tunacheza in the morning pale kwenye tumbo. Ndio mume wangu.
Alafu umevaa vizuri, unanukia, umekula bonge ya kipenzi.
Jamani, umependeza.
Hata kwenye mamembari watu wa dini wanasema kwamba vaa nguo utupu ukiwa ndani kwako.
Kwa mume wako.
Sio kwa sababu wewe ni Muislamu wavaa juba basi hata nyumbani kwako pia mumeo kaja umemvalia juba.
Umemvalia juba.
Sio kweli. Sijui umenielewa.
Kila siku na vijora tu.
Kula kipensi chako na crop top yako.
Ndio.
Kama unaweza pia unaweza kwenda kumtobolea mume wako tumbo ukatia, wanakosea tu. Hao wasichana wanakosea tu kuvaa kipini kwenda kuonyesha nje.
Kitovuni hapo kati ya kipini. Vaa mvalie mwenzio.
Vaa shanga kwenda kuonyesha nje za miguu, vikuku sijui nini. Vyote ni mapambo ya mwanamke. Ni mapambo ya mwanamke. Vaa bracelet zako za mguu, vaa ninino kipuli chako kwenye kipini chako kwenye to, muonyeshe mumeo tu ndani.
Kipini hapa. Chora maua unavyotaka wewe.
Mapenzi yanahitaji mbwembwe. Sasa wewe ndoa yako uitii mbwembwe wala mapenzi yako yatii mbwembwe.
Mwenzangu,
Wategemea kwenda kufanyiwa mapenzi yako na mganga.
kila siku unahangaika na dawa mwenzangu.
Kwa utafeli kila siku. Kila siku enda renew, dawa zenyewe ndio hizo hizo kila.
Unapanda boda boda mpaka madereva boda boda wakikora wanajua yule anaenda kwa mganga.
Tena sio tu dereva bodaboda akikuona enda kwa mganga.
Hey.
Bodaboda akikuona tu kuuliza, leo wataka chimbo gani? Au bodaboda ashajua kama wewe dada wapenda waganga, bodaboda akwambia dada nina chimbo hilo nimepata jipya.
Anakuuliza waganga.
Kuna mtu alikuja nimempeleka, njoo na wewe nikupeleke.
Kafanikiwa. Manake kweli nani Malkia unavyosema, mwanamke wewe ni mchafu, hujui kuoga vizuri, hujui kusafisha nyumba, hujui kupika vizuri. Ukipika jiko mtu anasikia kinyaa hata kula chakula chako. Unatoka hapo unategemea mganga kuwekea sawa mapenzi yako. Jamani, kuna mambo kama hayo.
Sio kweli. Sio kweli.
Kuna wanawake wanalala asubuhi na wanaume zao kutandika kitanda hawawezi.
Na kuna hao ambao kalala mume wake anakwenda kazini asubuhi, yuko ndani kalala, mume kaondoka pia ajui mume wake kavaa nguo ya rangi gani.
Akirudi ana gani?
Afanya kuambiwa mume wako tumemuona kavaa shati jekundu, tumemuona Kariakoo mtaa wa Msimbazi.
Shati la Juliana lina picha ya ndege mgongoni.
Habari una ujui hata kavaa shati jekundu lipi?
Lipi?
Waanza kuhangaika kulitafuta shati jekundu alilolivaa mumeo. Kwa sababu mume wako katoka kenda kazini, wewe wakoroma.
Una habari.
Ujui mume wako kaondokaje, kafunga viatu vizuri, ujui mume wako viatu vimetiwa kiwi, ujui mume wako kaondoka pia kapata kikombe cha chai. Maana lazima umpe mume wako hata kikombe cha chai kitupu jamani, achome mchango.
Hata kama anakwambia na haraka, hakikisha nakunywa hiyo chai.
Siku hizi kuna vikombe chungu nzima, vile vikombe ambavyo vipozi.
Vya kubeba vya maofisini.
Mume wako ushajua apendi kunywa chai asubuhi, mpikie chai.
Mbebe, mfungashie.
Mpikie chai, mwekee soseji zake kama mtoto wa shule. Mtilie kwenye gari lake aende, au kwenye begi lake la mgongoni.
Mfungashie.
Ikifika saa 4 saa hizi half time mwenyewe anakunywa zake chai.
Kama yeye akikwambia bosi, mwambie usijali, nini taxi mtandao saa fulani itafika saa 4, breakfast yako inafika. Wala sio shida.
Mboltie.
Taxi mtandao zimejaa tele, mabodaboda wamejaa tele. Fikishie ofisini.
Kabisa.
Mnawatengeneza wenyewe wanaume kuwa watu wabaya. Nyinyi wenyewe.
Kabisa. Kabisa.
Wakati mwingine mwanaume kweli anaweza kaa na mwanamke ambaye hata hana shughuli naye. Yaani alikuwepo tu lakini hana mpango naye.
Umi
Ila wewe mfanye yule mwanaume sasa.
watu wangapi umi?
Mfanye yule mwanaume.
Tunapita barabarani tunawaona mtu ana bonge la gari, mwanamke yani haendani na lile gari. Tuna kazi Yani mwanamke hana hata hadhi ya kuendesha hili gari.
Kuna kitu. Kuna kitu.
Hebu muangalie mwanamke atisha namna ile. Muangalie yule mke wa Masawe anavyotisha.
Una
Muangalie mwanamke mbaya kama nini, hana hadhi hata ya kuendesha lile gari. Lakini angalia, hujui apewa nini mwenzio Masawe.
Mwenzako alitaka heshima akampa heshima mara nne yake.
Mwanamke. Mwanamme bwana ni treatment, mwenzio anatoa treatment, ndio maana kajiopolea mtu wake mwenyewe kamnunulia gari.
Mwanaume wake.
Wewe na uzuri wako, wewe na crop zako topu, wewe unajiona msichana, Wewe unajiona nini, ngozi yako imeglow
Kanao. Kanazo. Tembea nazo barabarani. Mzuri kama embe dodo, basi haya, endelea kuhangaika mjini. Najua ndo linawaka hatari.
ile mbaya.
Manake watu wamekazania kuroga tu, mtu anachimba dawa, mama anahangaika na maliza waganga.
Yaani ni anahangaika leo yuko chimbo hili, kesho yuko chimbo lile, kesho basi ukimkuta ndo ana bodi nyuma, anajua lile bodi basi ndo linamchanganya yule bwana, mbona kakuacha?
Kuna mtu waweza ukamwona asafiri kila siku, ambaye hayupo kasafiri, hayupo kasafiri, ukajua mtu kasafiri kikazi, kumbe ni tua za waganga, kwa sababu atakamwekea mwanamume sawa.
Kumbe na kwa waganga. Hapa kiganjani.
Mwanamume haeki sawa kwa dawa jamani. Mwanamume ni treatment jamani.
Waambie.
Elewa hilo neno treatment.
Waambie Malkia.
Nalizungumza Kiingereza ili kwa sababu kuna watu wengine Kiingereza vingi, ndoa haihitaji Kiingereza wala mapenzi hayahitaji Kiingereza jamani.
Muelewe. Vingereza,
Mapenzi yanahitaji huo Uswahili mnaouona nyinyi. Mwanamke Mswahili, mwanamke huyo Joni, mwanamke Mswahili sana.
Mswahili kama nini?
Uswahili wanaume wenu ndio wanaotaka.
Na wanapo treatment za Kiswahili.
Na ndio maana wanawakimbia nyinyi wazungu na Vingereza vyenu na crop top zenu na kucha zenu ndefu, waja kwa wanawake Waswahili wanaopaka hina. Mimi sipaki hina, hina Uswahili. Mimi nabandika kucha.
Nikipaka piko na washwa sawa.
Mwanamume hahitaji uzungu kwa taarifa yenu.
Basi kaa kitako mpikie huyo bwana.
Tena mjishikilie. Mwanamume hahitaji uzungu. Mwanamume hahitaji mwanamke wake amsumbukie. Mwanamume ataka apikiwe, mwanamume ataka afuliwe, mwanamume ataka afanyiwe treatment bwana.
Akikoa kidogo shafika, pole mume wangu.
Mume wangu nani umepaliwa, ngoja nikupe maji.
Mkande kande vidole vile vya miguu.
Hata kumtengeneza mume wako kisaikolojia hujui.
Malkia, mwanaume amevaa kiatu kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 3 usiku. Mtoe basi vile viatu, minye minye japo vile vidole vya miguu tu.
Mimi nashangaa.
Mume wangu hapa panauma, Lakini wetu mnaweka mazoea, anaponikwaza. Sina muda huo, endelea, sina muda huo. Kuna wengine watamchukua watakuwa na muda naye, alafu mnakaa mnaanza kulia.
Ume kuna watu hawana kazi ume.
Watu wana kazi.
Kuna watu hawana kazi, mkazi yake yeye ni mwanamume tu.
Shughuli zao ndio hizo.
Apate amshike, aminye mahali.
Umenigusa.
Yaani kuna mtu hana shughuli. Shughuli yake ataka mwanamume tu wa mtu amkamate aje amfungie ndani amshughulikie.
Sasa afanyeje? Sasa afanyeje? Afanyeje? Ni kuminya vidole vya mikono, vidole vya miguu. Kaminya mabega, kaminya mgongo.
Wewe mwenyewe uko busy una duka lako la cosmetics uko Kariakoo mpaka saa 6 usiku watafuta wateja.
Mpaka saa 6 usiku unatafuta wateja. Endelea kuwatafuta wateja.
Waogopa kina dada watakuibia. Endelea kutafuta wateja.
Watakuibia.
Wewe kina dada waogopa wasikuibie krimu huku wenzio wakuibia mumeo. Sasa wewe linda krimu huku mume wako achukuliwa.
Watu wana kazi naye.
Mimi naambia watu mume wako watu wana kazi naye bwana. Kwa sababu
Mume alikuwa hana kitambi mpaka anatoka kitambi. Maana mtu anajua kucheza na lile tumbo.
wanawake tulivyokuwa na akili fupi, mtu akishakuona unajiduka lako la maana, mtu ajua yes, huyu kafunguliwa duka na ule mwanamume. Kwa hiyo mtu ndo ataminyana naye awe na kazi naye.
Kumbe sio.
Wewe ukiwa wapambana na wateja, mwenzio wapambana na mumeo. Sasa nyewe wenye biashara mjitathmini, mjitafakari, mtie fahamu.
Mweke muda maalumu wa kuwasafisha hao waume zenu, maanake mume pia atakiwa kusafishwa.
Ndoa sio kitu cha kuchezea. Jumapili maduka hayafunguliwi. Kuna watu wengine maduka, kuna mtaa mzima maduka hayafunguliwi. Wafungua wewe upate kuonekana wewe ndio mfanyabiashara maarufu.
Mnashindwa kuwa
Jumapili usopumzika nyumbani ukamshughulikia mumeo, ukawashughulikia watoto wako, ukawajua watoto wako wakipata max, wapata max ngapi au kwenye mtihani wa wana. Kuna mtu mpaka leo ukimuuliza mwanao anashika nafasi ya ngapi hata hajui.
sauna ziko majumbani kwenu.
Akwambia muulize dada.
Acheni kuwapeleka waume zenu sauna. Sauna mwanamke, pambana, weka nyumbani kwako, mtoe nongo mume wako. Mwanaume anakuwa na nongo sauna, anakuwa na glow kwa sababu anaenda sauna anakutana na watu.
Na hivi vyo umi na hivi vyoo vya ndani, maanake siku hizi kuna hivyo vyoo vya ndani.
Huku na huku kakutana dada wa saluni tena roho zinaanza kuuma. Tuna dakika moja Malkia tumalize.
Jamani, hayo majakuzi nawapa ushauri wa bure. Nyinyi wenye majakuzi, mwanamume pia aogeshwe humu ndani ya jakuzi. Mwanamume aogeshwe humu humu ndani kwenye nyumba. Weka ndoo yako na kata yako. Hebu saa nyingine muogeshe mume wako Kiswahili. Weka kigoda chako chini, muogeshe mumeo atakate. Wanaume wakioga huwa oga kichwani tu na miguu, huku mgongoni hawaogi huku. Maanake wenyewe wakwambia msugue mumeo.
Msugue. Hey.
Tenga siku ya kumsugua mumeo. Hapo ndo mnapofeli. Hapo ndo mnapofeli.
Shauri zenu, si tushawaambia.
Mtawasema michepuko mpaka mchoke, lakini nyinyi wenyewe ndo mnaosababisha.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.